Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni siku njema,
It's a great day,
siku ya baraka.
the day of blessing.
Tunamwona Mungu kwa kila kona ya maisha yetu.
We have seen God in every corner of our life.
Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema kwa wababa, neema imefunguliwa. Na neema kwa wamama, neema imefunguliwa. Nini baridi hivi?
Why are you guys cold?
Mitambo.
Is it the instrument?
Mahali tumetoka, tumeona mkono wa Bwana, na sasa tumesema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni
Mahali nimefika, nimeona mkono wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Yeye, yeye, Yesu.
Ebeneza, Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ah, Yesu, Yesu, Yesu.
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Asante. Ni fursa mzuri leo,
It's a great chance today,
fursa kabisa, na ninapata wakati ya kuanza na ushuhuda.
a great opportunity. And I've got this time to start with a testimony.
Ndio. Wachache walijua nini niliyoyapitia kutoka mwezi wa pili.
Only few knew what happened to me in February.
Ilikuwa kazini.
It was at work.
Jamani, ni kitu mzuri kujulikana na watu
It's a good thing to be known by people
wakati unapofanya jambo jema
when you do good things
nyumbani kwako,
at your home,
majirani, kazini kwako.
to your neighbors, at work.
Hapo sasa kazini, jamani, wa mama wa baba, sio mwepesi.
At work, mothers and fathers, it's not easy.
Na ni neema nilipata
And it's a grace that I got.
kuflow yangu mi peke yangu Mwafrika ama mkimbizi wa kutoka nje.
To the floor that I work, I'm the only African.
Na jamani, neema mi napata kubale bazee.
And to the grace that I get to the elderly,
Siku mi nafika, Lilian, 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 uko wapi, uko wapi?
every time I get the Lilian, Lilian, where are you?
Hata kuwaogesha, hata kama sio area yangu, mi nataka tu Lilian.
I start give them a shower, even if it's not my area. I only want Lilian.
Masikio silianza kupanda. Mimi naanza sisia kusema, hapa kabisa ni pazuri.
My ears were scratching. And I start saying this place is a good place.
Tena kikubwa paka na wa manager.
And the good thing is even the managers.
Paka na wa manager walinifurahia, wananifurahia mpaka sasa.
Even the managers likes me.
Lakini
But
shetani naye halale.
the devil does not sleep.
Shetani halale.
Satan does not sleep.
Pahali mambo mazuri yanakuwa ama sifa nzuri inajitokeza, na zaidi jina ya Mungu inatukuzwa, nyuma ya yote, shetani anakuwa mwerevu sana na anakuwa na wivu.
Wherever good things happen or the word of God is being praised, the devil is jealous.
Tarehe 2 ya mwezi wa ya tarehe 4 ya mwezi wa pili
The 4th of February,
nilikuwa kuschedule kugawa madawa.
I was scheduled to give meds
Juu kazi yangu ni kugawa dawa na kuwatunza wale wazee.
because my work is giving medication and taking care of the elderly.
Mimi nafika asubuhi,
And you got in the morning,
kama niko nagawa dawa kwa area yangu, mimi naweza kuwa na watu 6 ama 8 ya kuwaamsha na kuwaogesha na kuwaweka kwenye chakula cha asubuhi.
if I'm passing out medication, I have maybe 6 patients to give them a bath and feed them.
Sasa ile siku Nilikuwa na baba mmoja akunavutia tu, ilikuwa siku tatu yake akunavutia, karibu anataka kufa.
And that day, There was this guy who was heading to the end.
Na ni maminiti tu, sio hata saa mzima ya kwenda kumchungulia juu inakuwaka wakati mgumu sana
And few minutes after I checked on him,
kwetu si wachungaji, na
for us to take care of them,
gisi ya kukamata dawa yake pia inabadilika.
and how for him to take care of his meds change.
Kuna dawa wanakamata wanasema inatuliza maumivu, inaacha mtu anakufa kwa amani bila maumivu ya sana.
There are meds that they take is painkiller or the meds that let them die easily.
Samahani, mimi nakusahau. Yeah. That's, asante sana. Na ilifika kipimo bale banani baganga juu kwa wakati mtu anakuwa hivi, kwa wakati ya maisha mzima,
When it's time of passing through your life,
kuna kitu mtu anasaini.
there are things that a person signs.
Anasaini, anasema mimi msiniokoe kwa hali yoyote ile.
There's a DNR paper that a patient signs.
Aha. Na ikakuwa wakati mtu anakuwa kukipimo ile, kuna watu maalum, office, kundi maalum,
And when you're on that stage, there's a particular professional team.
wana watu kutoka madaktari yao na watu wa kawaida wa kuwatunza.
A professional team who comes and take care of you.
Kwa wakati ile wao ndio watafika kuwaogesha na kuwachunguza.
In the time they will come and give you a bath and check on them.
Sasa daktari alifika.
And when the doctor arrived,
Akafika anasema Lilian, habari ya fulani. Mimi nasema ako pale tu anangoya wakati.
the doctor asked Lilian, how is this patient? And I said, he's just waiting for his time.
Anasema sasa tunaongeza dozi ya dawa.
And he said, now we're adding his dose.
Ile dawa wanaletaka miligramu 2.5.
And the dose is only 2 milligrams.
Na kwa wakati ile ilikuwa kila masaa 4.
And that time it was every 4 hours.
Na ye wakati anafika anasema niongeze, nilikuwa naleta serenge 2.
And when he came, he said I should give 2 syringes.
Ndani ile serenge 2 inamaanisha miligramu 5.
In those 2 syringes, it means 5 milligrams.
5 milligram ya vile. Na nikaanza kuleta. Nilileta kuturi yangu mara 2 tu.
And I started bringing, I only brought on my shift twice, once,
No, mara moja. Jua alifika karibu saa 5:30 na nilipasha leta saa 8.
because he came around 11 and I was supposed to give it at 2 p.m.
Na saa 9 ile sasa dozi kamili nye balibadilisha baka order inafika.
And at 3 p.m., the full dose that were changed was supposed to be ordered at 3 p.m. has arrived.
Sasa ile serenge 2 sinjo ina nani inabakia kukichwa yangu.
And those 2 syringes were stuck in my head.
Sasa bati ya jioni banafika, mi kuliko kuambia bale batu ule mwenye atanikomboa kusema wewe ukamate serenge moya ile ya dozi mupya.
Because the evening shift arrived, instead of me telling them that the dose have changed, you should take only 1 syringe,
Juu tayari iko miligramu 5 ndani yake.
because now there's 5 milligram in it.
Mililita ya 5 ndani yake.
There's only 5 in it.
Ni serenge moja.
1 syringe.
Sasa nikamwambia leta serenge 2.
And I told her, bring 2 of them.
Pale ni miligramu ngapi? 10.
And that's 10.
Lakini Mungu kwa maajabu yake, mimi na mkono yangu sikuleta,
But God, me with my hand, I did not bring it.
lakini masemi yangu tu ndio inaniua.
But my words is what killed me.
Sasa we mwenzangu, kila kitu iko ku system,
Everything is in the system.
dawa iko pale kumkono ama ku fridge.
The meds is in your hands or in the fridge.
Chunguza basi
You should at least clarify.
gisi tunaaminiana, kamata dawa serenje 2 kwenda leta kwa mgonjwa.
But because we trust each other, she took it and went and take it to the patient.
Haikukuwa mara moja ile saa mbili, saa moja ya usiku
It was not only once. By 7 p.m.,
akaleta miligramu 10.
she gave 10 mil.
Na pale sasa dozi ikabadilika na masaa pia ilibadilika, ilikuwa kila saa 2.
And then the dose changed and also the hour. It was every 2 hours.
Akapita naleta tena ingine mara ingine.
And she also brought another 10 mil.
Ndio iko mtu kwa programu yao wanafanya hivi akufe na amani lakini haraka.
It was a person that by the program should die easily but fast.
Lakini haikukuwa sawa na ile Lilian alisema.
But it was not as it was supposed to be.
Sasa ye kukia kusituka nyuma anisha kuleta dozi mara 3.
By the time she came and checked, it was too late. She already gave 3 doses.
10 milligram, 10 milligram, 3 times.
10 mil, 10 mil, 10 mil.
Njoo macho kukia kufunguliwa sasa.
And that's when she came and realized
Hey, Hapa aliniambia miligramu 5 na ndani ya serenge moja ni miligramu 5.
She told me 5 mil. And in one syringe there's 5 mil.
Sasa aye tu niko naleta nani serenge mbili.
But how am I bringing 10, two of them?
Njoo kuita nasi sasa.
And that's when she called the nurse.
Nasi akafika na walichungulia kila kitu, walistop kila kitu pale.
And the nurse came. And they checked everything. They stopped everything right away.
Tena wanakuta serenge nyingine tena mbili inapotea
And only to find two more syringe are missing.
ile shift ya mama. So asubuhi nilipasha rudia kwa kazi,
So in the morning, I was supposed to go back to work.
nilishuka ndani ya moto.
I went through the fire.
Nilishuka ndani ya moto.
I went through the fire.
Building mzima management wako pale.
The whole building, the whole management was there.
Wale wa manager wenye walikuwa wananiita you are our hero.
All the manager were calling me, "You are our hero.
You are our star.
You are our star.
You are everything. We like you.
Wewe ni kila kitu. Tunakupenda."
Kila mtu alikuwa ananiangalia na macho nyekundu kama moto.
Everyone was looking at me with red eyes like fire.
Unajua wenye nchi hii kufika kwenye kazi yao, ukataka kukorofisha na wao, utaona side yake ya pili.
You know, people from this country coming to their work. Amen.
Utamuona kabisa.
You will see their second side.
Ile upendo, ile kufurahia, kukuhagi kila wakati.
The love, the happiness, the joy, it was not there.
No, atakuwa na kuangalia na tie kichwa chini.
They will look at you and face down.
Na ile macho atakuinulia sasa na kuona kumacho,
And the contact that they're going to give it to you,
kama Kiingereza ni yetu ile kurogotesha, Kiingereza inapotea.
if the English is ours, it's
Nilikosa ya kusema.
I did not know what to say.
Nilikosa ya kusema.
I did not have anything to say.
Sasa wanafika na ile karatasi kunionyesha.
And they came with a paper to show me.
Maandishi si ni yangu.
It's my own writings.
Signature si ni yangu.
It's my own signature.
Hakuna kia tena anauliza, is this you?
And come and asking me, "Huyu ni wewe?
Is this your name?
Hii ni jina lako?"
Amusha kichwa kumuona hivi ni yeye tu.
And I look at him, it's the same person.
I'm asking you, niko na kuuliza wewe, jibu.
I'm asking you, answer.
Jamani, jasho inatoka hapa mpaka kukucha.
I was sweating from head to toe.
Mimi naishiwa. Alena pale pale wakapita wanatosha nani, wanakamata kile kutoka kwa mkono yangu.
And they took everything from my hand, my badge.
Ilikuwa siku mgumu sana kwangu.
It was a very hard day to me.
Ilikuwa siku mgumu.
It was a very hard day to me.
Basi waliongea ile walipasha kuongea.
They spoke what they were supposed to.
Walijadiliana katikati yao kule.
They conversed together.
Na wiki ya kufata wakasema nirudie siku ya Mungu.
And the next week,
Ilikuwa siku ya Mungu ama siku ya sita,
they called me back on a Saturday or Sunday to do another training.
kwa kufanya tena training nyingine. Na kufika kule, ule mwenzangu mwingine tena alipata aksida ya gari, bakanitia ku floor, nikaanza kusaidia wazee na sikufanyaka ile nani ile training.
And when I get there, the other person I was working with got into a car accident, so they put me on the floor and I started helping the elderly, and I never done the training.
Na tarehe 28 mwezi wa 4 ndio tukaingia tena ku training, na Mungu akabariki, nilirudia tena kukaa.
And on the 28th April, that's when I'm going to do training. And God blessed. I went back to the cart.
Nasema mara ya nyuma niwe mwangalifu sana. Ndio sikuleta dozi kwa dozi mingi ama kidogo kwa mgonjwa,
He used to tell me I must be careful. I might not have given,
lakini mimi napasha kuwa mwangalifu sana na kuona nini mimi naongea na mwenzangu wakati ya kubadilisha shift.
but I need to be more careful and to see what I'm saying with the coworker during shift change.
Ndani ya mwezi, ndani ya miaka 9 njoko mara ya kwanza shida mimi napata kupitia kupeana dawa ama kupitisha ripoti.
Into 9 years, that was the first time I got a problem at work through administering meds or giving a report.
So haikukuwa kitu mwepesi kwangu.
So it was not an easy thing to me.
Nilikuwa tayari kufutwa kazi na kuharibu ile certificate yangu kabisa.
I was ready to be fired
Lakini Mungu kwa neema yake
but God by his grace,
ananihurumia na mimi napata tena neema ya kurudia kwenye kazi yangu.
and I got another grace to go back to work again.
Bwana apewe sifa.
May God be blessed.
Jamani, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
God is faithful.
Hivi acha tuingie ku maandishi yetu ya leo.
Let's go into our today's scriptures.
Ni juu ya wamama.
It's because of the mothers.
Ni siku yetu ya wamama.
It's Mother's Day.
Lakini ni mama ya aina gani?
But what kind of mother?
Mama ya aina gani tunamuongelea leo?
What kind of a mother are we talking about?
Ni mama Mkristo.
Is a Christian mother.
Ni mama Mkristo, mama mwamini.
Is a Christian mother, faithful mother.
Ni mama anayesimama juu ya neno la Mungu.
Is a mother who stands firm for the word of God.
Ni mama anayekesha
Is a mother who stays awake
kwa ajili ya familia yake
for her family
na kwa ajili ya roho yote ya nyumba yake
and for every spirit surrounding her house
na ajili ya roho yake mwenyewe.
and her own soul.
Kwa kuwa neno la Mungu linasema kila mtu atatoa habari yake mwenyewe
Because the word of God says everybody's going to say their own, and everyone is going to stand in front of the church.
na kila mtu atasimama mbele ya kiti cha enzi peke yake. Siku ile hautasimama na mtoto wako mpenzi,
You're not going to stand with your son.
ama mtoto hatasimama na mama. Mama alikuwa ananiongoza kwa neno la Mungu.
Or the child is not going to stand with the mother saying the mother was leading me to the word of God.
Mama alikuwa ananipigia chakula. Mama alikuwa anafanya hiki na kile.
The mother was cooking for me. The mother was doing this and that.
No.
No.
Neno la Mungu nasema kila mtu atatoa habari yake mwenyewe.
The word of God says everyone is going to stand on their own.
Na mimi nashukuru Roho Mtakatifu sana kwa siku ya leo.
And I'm grateful to the Holy Spirit a lot for the day.
Tayari papa alianza na introduction ya neno letu ya leo.
Already Papa started with the introduction of my word today.
Tena watoto wanakuya pia wanaongelea mama ni nani, kwa nini anampenda mama yake.
And the kid came and spoke. Who's the mother? Why do they love their mother?
Na ile kitabu papa alileta pale
And the book that Papa brought
ni kitabu inaniogopeshaka sana.
is the book that frightened me a lot.
Mimi nasimamaka mbele ya miro mara elfu elfu.
I do stand in front of a mirror 1,000 times.
Mimi niko sawa.
Am I fine?
Lakini mbele ya nani?
But in front of who?
Mbele ya mume wangu, mbele ya watoto au mbele ya Mungu?
In front of my husband? In front of the kids? Or in front of God?
Mimi navaa. Kuna mara mimi navaa.
I am dressed. Sometimes I'm dressed
Mimi nafika mbele ya mirari.
and I stand in front of the mirror
Mimi najiangalia.
and I look at myself.
No, hapana hii.
No, not this one.
Mimi nakwenda tena, mimi navuruta valize ingine.
And I go back and change.
Mimi nafungula.
And I change.
Mimi navala.
And I put something else.
Robe nini?
And I look at it.
Ama robe, ama bikwembe.
Maybe a dress. And maybe a wrapper.
Sana, sio mara moja ama mara mbili.
Not once or twice.
Ni mara mingi sana kwa maisha yangu.
It's a lot of time in my life.
Tujiangalie.
Let's look at ourselves.
Kujipamba kwetu ni kwa ndani ama kwa nje?
To look at our beauty, is it from inside or outside?
Na Biblia inasema kujipamba kwetu sio kwa nje.
And
Basi tuwe wachafu.
the Bible says we shouldn't take care of ourselves only from outside, but should we be dirty?
Yafaa tuoge, nguo yetu iwe safi, kamafuta kakunukia, kazuri, tuna brush, tunafanya kila kitu, tunaonekana safi,
We should shower, the clothes should look good on us. Put lotion, we brush and do everything to take care of ourselves.
Sasa inye Biblia inasema hapa ni utu wetu wa ndani.
But what the Bible is saying is about our inside.
Utu wetu wa ndani tunasema nini?
It's about our inner self. What do we say?
Masemi yetu inajenga.
What are our words saying?
Masemi yetu inaponya.
Are our words building or healing?
Kuna masemi mengine unatosha tu maneno moya tu mbili hivi, unaumiza roho, mtu anakwenda naumia maisha yake mzima.
Some words you say one or two and they hurt a heart and they hurt someone.
Sasa huku na wakati ya kujichunguza mbele ya kuongea.
Do you have time to check yourself before you speak?
Wafaransa wanasema tuwe na autocritique.
The French people say we should have autocrat.
Oh, yeah. Autocritique ni kitu unajichunguza mwenyewe ndani yako.
We should know how to check ourselves first.
Pale utakuwa kupitia Roho Mtakatifu, sio wewe ndio unafanya ile.
And not by you, but only through the Holy Spirit.
Unaomba Mungu anakupa ile nguvu ya kujichunguza.
You ask for God to give you that power to check yourself.
Ni kitu ya kufanyia kazi, si kitu ya kulamuka tu na kufanya leo mimi niko mzuri, leo mimi nakuwa mzuri, leo mimi naongea mzuri.
It's not something you just wake up and start checking yourself. Today I look good or today I'm doing good.
No.
No.
Ni vie quotidienne, ni maisha ya kila siku naifanyia kazi.
It's your daily life that you work on.
Acha tuone maandiko katika kitabu ya Petro ya kwanza.
Let's look at our scripture into the book of 1 Peter.
Petro ya kwanza sura yake ya pili.
1 Peter chapter 2,
Sura yake ya pili shairi ya 21.
chapter 2 verse 1. Chapter 2 verse 21.
Msomaji anaweza kutusomea.
Nasoma
Ya kwanza, samahani, Petro ya kwanza.
1 Peter
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 21 inasema, Kwa sababu ndiyo mlioitwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Amen.
Amen. Kristo aliteswa kwa ajili yetu,
Jesus was crucified because of us.
na ile maisha aliishi
And the life that he lived,
ni kielelezo kwetu,
it's a good example to us.
ni kama nyayo
It's like a step,
tunaifuata.
the steps that we are following.
Nyayo kwa wananchi hapa zaidi kwa wa traffic officer
The steps to the traffic officers,
wanaikamatia na maana sana.
they take it with more importance.
Juu kwa wakati wanaona una overspeed ama ni kitu wanaona gari yako sana inakuwa tu overspeed,
Because when they see you overspeeding, when they see you not driving well, mostly it's overspeeding,
wanakusimamisha,
they will stop you
unatoka nje.
and you get off your car.
Na pale alisha kukamata driver license yako, anachunguza, anisha kukuta kwamba unakunya
And when they have taken your driver license and they are checking, they realize that you have drink
na anakutoa nje.
and they will take you out of your car.
Ana trace line, anafanya
And he will draw a line
anasema sasa walk on this line.
and he will tell you to walk on that line.
So unaona hapa nani design ya floor.
You see the design of this floor?
Atasema uende hivi juu yake.
And he will say you start working on top of that line.
Mimi na balance yangu pua ile. So unaona gisi niko na yumba yumba.
Me with my balance is poor. You see how I am moving?
Sasa ikuwe mwenyewe kuna alcohol ku brain yake.
Now imagine someone who have alcohol in their brain and it's normal to them to drink every time.
Na ni zoezo kwake, anakunya kila mara. Atapass.
Are they going to pass that?
So kwa sisi kutembea kwa nyayo ya Yesu Kristo ni kwa uwezo ya Roho Mtakatifu.
So for us to going to walk through Jesus Christ's steps is by the power of the Holy Spirit.
Sio kwa uwezo wetu.
It's not for our own doing.
Sio kwa uwezo wetu.
It's not by our own doing.
Mama inapasha tuwe uangalifu sana.
Mother, we have to be careful.
Sisi tuwe hatuko wa mzaa.
We are not a joke.
Unaweza kujiona mdogo lakini uko mkubwa sana.
You can see yourself too young, but you are really big.
Kule kule kwenye kitabu ya Mwanzo,
And in the book of Genesis,
mwanamke aliumbwa kutoka siku ya kwanza pamoja na baba na Bwana.
a woman
Waliumba pamoja. Kwenye Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
who was created, when God says, let's create them by our own image.
Na kusura ya pili tena,
And in chapter 2,
Mungu anakuja kuumba tena mwanamke,
and when God created Eve,
na kule aliumba mwanamke kwa kumtoa kwa mwanaume.
he created a woman from a man's rib.
Sura ya 3 mimi nawaza.
Into chapter 3, I think.
Alitoa mwanamke kwa mwanaume.
They removed a woman from a man's rib.
Akatoa ubavu yake na akatengeneza mwanamke.
And he took his rib and created a woman.
Na pale kuna kitu ilipunguzwa kwa baba,
And then one thing was taken away from a father.
lakini kwa mama kuna kitu iliongezwa.
But from a woman, something was added.
Kuna kitu iliongezwa kwa mama.
Something was added.
Na kule kule kumaandiko
And exactly to the scripture, it says,
inaenda kusema Mungu ameumba mambo jipya.
God created new things.
Mwanamke atatunza mume wake.
A woman will take care of her husband.
Tena kwa Agano Jipya Mungu anasema na wababa, ishi kwa mwanamke kwa akili.
And into the New Testament, God says, and the man, live with the woman carefully,
Kwa nini? Ako kiumbe kidhaifu.
because they are a weak vessel.
Ni nini pale kinaendelea?
What is going on?
Ni siri ya Mungu.
It's a secret of God.
Amen, amen, amen.
Ni siri ya Mungu wa mama,
It's a
Amen, amen, amen,
usijidharau.
secret of God, mothers.
amen.
Ni siri ya Mungu.
It's a secret of God.
So baba wako pale wanatuhitaji kwa kila kitu, kwa kuwalinda.
So the men are there, they need us in anything to take care of them.
Yeah, kwa kuwalinda.
To take care of them.
Kuna mara anaweza kutuambia kusema mimi naenda mitarudia nyumba. Anataka maelezo.
Sometimes they might say, I am going, I'll come back late.
Au utarudia nyumba utakuwa wapi?
They're looking for explanation. You coming late, where will you be?
Na unabakia kwa nini?
Why will you be late?
Na utakuwa na wanani kule?
And who are you going to be with?
So leta maelezo.
So bring explanation.
Amen, amen.
Na ingine
Another thing,
tena, anaweza kukia na pesa, nafanikiwa kule na barikiwa.
they can come up with the money to you
Anasema pesa ndio hii mama, tumebarikiwa.
and they say, this is the money. We've been blessed.
Anasema pesa inatoka wapi?
Where's the money coming from?
Na ulifanya nini?
And what did you do?
Kwa nini sikuwa naiona ile pesa kutoka mbele?
Why did I not see this money from the beginning?
So sisi wamama tuko na kitu double ndani yetu, tunataka mwangaza zaidi.
So as mothers, we have something double inside us. We want clarification.
Tunaishi kwa maelezo, lakini wababa wako pale fix.
We live by explanation. But the fathers, they just stay straight.
Na sio kusema wanashindwa, wako juu, lakini wanakuwa na mambo, wanafanya mambo yao kwa ufupi,
It's not because they can't, they are high. But they do their things short, but they see far.
lakini wanaona mbali. Wanaweza kukuambia niko na mpango hiki na kile, lakini mama ndio atafanya sasa picha yote na kuleta detail kwa papa.
They can tell you, I have this plan and that. But a mother is going to draw the whole picture and bring every detail to the father.
Ya. Hivi ndio maana wamama, sisi wamama tunapigwa vita sana, kwa kuwa tuna kitu ya msingi ndani yetu.
And that's why the mothers, we go through war a lot, because we have the most important thing in us.
Hivi hapa wamama, unajulikana kama nani kwako?
In here, mothers, you're known as who to your house.
Unajulikana kama nani kwako kunyumba?
You are known as who in your house.
Juu kwanza,
Because first,
kabla ya watoto kuzaliwa, mlikuwa wawili.
before the kids, there was only two of you.
Na we mama, kwa wakati ile
And you as a mother at that moment,
uko na macho ya kuona mbali.
you have eyes to see far.
Unaweza kuona rafiki ya mume wako kama ni mtu aina gani bila ye kukuambia kitu.
You can see your husband friend, what kind of friend he have before he tells you anything.
Wanafika tu kunyumba, akujulishe asipokujulisha, unisha kujua huyu sio rafiki mzuri.
They can come home. Either he tells you or not, you already know. This one is not a good friend.
Utaandaa kila kitu pale, wanakula, wanafurahi, wanakwenda.
You will prepare everything. They will eat and drink and go.
Papa iko under control.
And the man is under control.
Ule ni nani?
Who is that?
Anafanyaka nini?
What does he do?
Na iko mtu wa wapi?
And where is he from?
Anasema tena kuna nini?
And what is going on?
Ah, simtaki.
I do not want that person.
Ah, na weye ni rafiki tu, tunatumika na yeye, tuko pamoja kazini na tunasaidiana sana.
And you, oh, he's a friend. He's just a friend. We just playing. We work together and we help each other.
Sano simtaki.
And you say, no, I do not want that friend.
Kama mtakuwa mkue kule kule, simtaki hapa kwangu.
If you guys are going to be friend out there, not in my house.
Kuna kitu mama alisha kuhisi sio salama kwa mume wake.
There is something the mother already perceived. It's not good for our husband.
Na kwa watoto wetu, wakati watoto watazaliwa sasa hivyo hivyo.
And to our children, when the children are born, the same thing.
Sisi wamama tuko wa daktari ama madokteresi ya kwanza.
As mothers, we're doctors.
Usome usiposema, usijidharau.
Either you are educated or not, do not look down on yourself.
Mama yangu mdogo aliolewa na yuko na miaka 13.
My mother was married at 13.
Na baada ya miezi fulani tu vita ikaingia, vita ya zamani ile wanaita ya milele.
And after a few months, there was a war.
Wanakimbia porini.
They were running.
Mama akawa mjamzito.
And the mother was pregnant.
Wakaikaa porini miaka
They stayed in the forest for years.
na mtoto akazaliwa kule.
And the kid was born.
Uniambie sasa hakuna dawa.
Tell me, there was no medication.
Na maisha yetu ya kule nyumbani, malaria anasema niko hapa.
And the life we live at home, malaria, and then the kid got malaria.
Lakini mama alituambia, anasema siku ingine hajui nini limuongoza,
But the mother told us she did not know what led her.
akakamata tu majani, ni majani ingine mzito hivi,
And she took some leaves. She grinded them together.
akaifinyanga, anatia ndani ya maji,
She put in the water.
anachuya mzuri juu kule, ana filter
She strained it.
na ana nani, anaichuya mzuri, anaweka kukopo.
She strained the water really good and put it in a cup.
Na kwa wakati ile hakuna ile pware ile ya kizungu tuko naye sasa.
And at that time, they didn't have,
Lakini pale kando kando ya nyumba
and behind the house,
wanapanda ile bishusha.
they have some leaves.
Ile leaves, si ile miti yake kuna njia ndani yake.
And the leaves have a way, have a way inside it.
Iko nafanya ile mambo, hakuna mtu pembeni yake, hakuna bwana, hakuna nani, tu inamfikia kwa akili.
No one was telling her anything, just something that came in her mind.
Anasema hii majani inaweza kushukisha nani joto ya mwili ya mtoto wangu.
And she said, this can help me with my son.
Akavuta ile nani dawa ama ile maji,
And she took the mat
akapuliza na muinamisha mtoto.
and put inside the child.
Anampuliza kutumbu.
And he put inside the child.
Anasema alipuliza mdomo 3.
And he did 3 times.
Kisha akachokoza tumbo ya mtoto hivi na akasubiri sasa.
And she played with the stomach of the baby and waited
Anaweka mtoto juu ya miguu.
and put the kid on her knees.
Mtoto alikuwa na Alikuwa constipé.
And the kid was having constipation.
Na kisha pale mtoto akafanya ile chafu yote ikatoka na mtoto akapata jasho
And after that, the kid was able to clear the colon and the child was okay.
na mtoto akakuwa salama miezi na miezi.
Months and months.
Na akashika ile majani mara moya.
And she took that leaves at once.
Hata kama vita ilishaka, si wengine tukakia kuzaliwa, anasema hii ni majani msiachake.
Even if the war ended and some of us were born, she says, do not ever leave this.
Ni dawa yenye sikujua nani aliniambia, lakini ilisaidia dada yenu.
It's meds that nobody told me, but it did help me.
Mama ni doctoress.
The mother is a doctor.
Doctoress ya kwanza.
The mother is a first doctor.
Unaweza kuwa kuna mnyonyesha mtoto
You can be breastfeeding your kid,
ama mtoto alikuwa analala.
or the child was sleeping.
Kwenye unaweka tu matiti kumdomo yake unasikia joto. Sa huyu ako na moto.
Whenever you put them on your chest, you feel the heat.
Huyu ako na fever leo.
The child have a fever today, and you start checking.
Asa unaanza kuchunguza. Kitu ya kwanza alikula nini kama ni mtoto anaanza kukula?
The first thing is, what did the child eat? If the child is already eating, what did the child eat?
Alikula nini? Kama ni mtoto anaanza kutambala, alipitia wapi?
If it's a child who's crawling, you start seeing where did they crawl at?
Sangine alianguka, unaanza mguzaguza.
Maybe they fell.
Unamguzaguza. Kwenye utaenda pitisha mkono kwa masikio, unaona mtoto anashtuka, ako na infection kwa masikio.
You start touching the child. When you touch their ears and they move, and you say, okay, they have an infection in their ears.
Amen. Amen, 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 amen.
Ako na infection kwa masikio.
They have an infection in their ears.
Na watoto yangu bengi walikuwa na ile shida.
And all my child had that.
Mara moja kama uko karibu na hospitali, unamkimbiza mtoto kwa hospitali, bara msaidia na antibiotic kwa kupunguza,
And if you are close to the hospital, you talk the child to the hospital and they help the child. And they put the
Amen,
kwa nani ile
antibiotics to help with the
amen, amen.
infection.
infection.
Kunyumba kwako unaongeaka namna gani?
At home, how do you speak?
Kuna siku nilikorofisha kunyumba.
There's
Unajua kuna kabila hata kama unapigwa kule ndani kuchumba, mtoto asijue.
a tribe. Even if you are beaten in the room, nobody should know.
Hata kama kuna nini kunaendelea kule ndani, iwe yako kausha.
No matter what's happening in your room, it's yours. Just keep quiet.
Ilifika siku
There was a day
hapa hapa tu niko na watoto mbili banaongea kuliko kiasi.
here. I have two children.
Maulizo batakuuliza wewe mwenyewe unakunya kwanja mai mbele ya kukia kujibu.
They talk a lot. They will ask you a lot of questions to the point where you will drink before answering.
Batoto bawili tu ndani ya batoto 7.
There's only two children.
Sasa ule mmoja wa mwisho
And one of them, the last one,
alikuwa akaniuliza.
came and asked me, Mama,
Anasema, mama, kwa nini amuikalake pamoja
why don't you two sit together
na kukwenda out pamoja?
and going out together?
Nikaangalia mtoto.
And I look at the child and I say, you know what?
Mimi nasema unajua nini? Tuko ba Afrika.
We are African.
Iko culture yetu.
It's our culture.
Lakini tunapendana sana.
But
Si unaona tuko pamoja?
we love each other a lot. You see, we are together.
Na tunazungumzaka kila wakati pamoja?
And we talk every time together.
Basi njoo vile iko.
That's it.
Akarudia tena kwa baba yake.
And went back to the father
Anenda kusema, mama anasema desturi yetu hamwezi kwenda out.
and said, Mama said, that's our culture. You guys cannot go out.
Na hamwezi kuikala pamoja hivi kuzungumuza kusalo.
And you cannot sit together like here and talk in the living room.
Iliko culture ya namna gani? Iko desturi ya aina gani?
What kind of culture is that?
Sijui alimjibu nini juu hakuniambia tena ile majibu alimjibu mtoto.
I do not know what the father says because he did not tell me, but he answered the child.
Kilinikuta huku ndani. Asema weye, na kisi mimi nakuonaka, na kisi mimi nakusikiaka.
And the child came back. The way I see you and the way I hear you, these are things you're going to speak with the child.
Ile njoo kitu utaenda sema na mtoto. Mtoto anakuuliza kitu ubakie tu kunamwambia kila kitu ni hiki na kile.
The child asks you something and you just tell them this and that.
Mimi nasema sasa ubaya ni nini kama mimi namwambia?
And I said, what is the problem if I tell the child?
Anasema no. Haifai mtoto kuuliza maneno mengine yenye haina kichwa na mguu.
He said, no, it's not a must for a child to ask questions.
Pale nikakuta kusema so ile pale haifai.
And I said, oh, so that was not important.
Baada ya siku mingi, baada ya miaka mingi sana.
After a few many years,
Hivi wamama tuwe wenye tunaaminika na waume wetu.
mothers, let's be trustworthy with our husband.
Na ndio maana tunaenda kusoma hapa katika Mezali.
And that's why we're going to read the book of Proverbs.
Samahani, acha tusome katika kitabu ya Mwanzo 22.
We're going to read into the book of Genesis 22.
Mezali 22 shairi yake ya 3 mpaka 6.
Genesis 22, 3 to 6.
Mwanzo ya 22
Genesis. Genesis 22,
3.
3 to 6.
Kuna mtu anaipata?
Nasoma Mwanzo 22:3 mpaka 6 inasema, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. 6. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamwita Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Amen.
Amen. Hapa kabisa sisimamie sana juu ya kwenda kutoa sadaka kule, lakini mimi nasimamia kwenye Ibrahimu alichunga ile siri kutokumwambia Sara mbele ya yeye kutoka na mtoto.
I'm not going to talk a lot about the offering, but I'm going to talk about how Abraham kept a secret about taking Isaac.
Juu kuzaliwa ya ule mtoto kwanza ilikuwa ya miujiza.
Because to be born of Isaac was by miracle.
Alizaliwa kwa umri mkuu ya juu sana, kwenye Sara alikuwa alishakuwa double menopause.
The mother gave birth when she was already old,
Ile desturi yake ya wamama ilikuwa ilishakata kitambo.
and she was already way far from menopause.
Sasa utaona pale kipimo gani Ibrahimu alifikiria.
You will see what Abraham thought of.
Anasema hapa nikasema na Sara,
And he says, if I spoke to Sarah, there is nothing is going to happen.
hakuna kitu itaenda kutimia. Hakuna kitu itaenda kutimia hapa na kila kitu itavurugwa.
There is nothing that is going to happen. Everything is going to be destroyed.
Juu anajua ni mtoto wa kipekee.
Because he knows that he was the only son.
Juu kutoka siku ya ahadi wakati Mungu aliahidi Ibrahimu kusema Sara atazaa mtoto.
Because from the promise day that God made a promise that Sarah is going to have a child, they waited years and years.
Walingoja miaka mingi sana. Lakini ilifika siku Sara akasema siku inapita basi Ibrahimu, acha ukamate sasa mjakazi wangu, kupitia yeye nimbebe mtoto.
But it came a day, Sarah said, it's been more days, Abraham. Take at least my servant, and through her, maybe I can have a child.
Mungu akukubaliana na wao.
God did not agree with them.
Lakini hata hivi Mungu aliruhusu mtoto akazaliwa,
But even with that, God let that the child was born.
Ismaili akazaliwa, na ilifika wakati wanaanza kugongana, mambo haikuenda tena vizuri.
Ishmael was born. And it get to the time where they were having trouble with each other. Things were not going well.
Mama ya Ismaili anaanza kumdharau Sara,
And the mother of Ishmael was looking down on Sarah.
na hatimaye Sara akabarikiwa sasa kuchukua mimba
And then Sarah was blessed to be pregnant with Isaac.
ya Isaka. Sasa Mungu kwenye yako yake, Mungu peke yake hana mshauri.
And God, where is God who does not have anyone?
Ule mtoto wa ajabu ule ule ndio Mungu anakwenda kuomba.
The miracle child is the same child he wanted, the only child.
Mtoto wa kipekee. Mtoto ambao mimi nawaza wakati hata alikuwa anatoka nje kucheza, Sara alikuwa tu hivi nyuma yake yako anamchunguza.
The child that I think, even when he goes out to play, Sarah was looking outside, where's my son?
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Where is my son?
Mimi nakumbuka kuna wakati mtoto wetu ule mwenye ku army alienda Djibouti ku front.
I remember when my child, the one who's in army, went to,
Na sio mtoto mmoja, niko na watoto 7.
it's not only one, I have 7 kids.
Nilikuwa sina amani.
I did not have peace.
Mimi siku nalala.
I did not sleep.
Nasa mtoto wangu.
I kept looking my child.
Sijuake kuingia ku media kuona kila kitu. Mimi nakuwa wa kwanza kwanza kuona news.
I do not know how to go to media, but I was the first one to start watching news.
Ku website ya Navy, ku website ya USA Air Force.
To the Navy website, to USA Army website, to Air Force website.
Nasa Mungu wangu, mtoto wangu mie.
And I said, my child.
Na siku nyingine mimi naongea na bandugu yake, nasa jamani, mlishasikia habari ya Mugisa yako wapi?
Another time I talked to his brothers. Have you heard about where Mugisa is at?
Sara akapita na sema mama, tuko hapa 6.
And Sarah said, there's 6 of us here.
Sasa ule uko kule uko namtafutia nini?
There's only one person. Why are you looking for him?
Nilikata kutumbu sasa kisu.
Mimi nasema wewe haujui tu.
He scratched like knife. I said, you did not know that.
Haujui tu.
You do not know.
Sasa ile yote mimi nakumbuka Sara alikuwa anahisi ile hali.
Now everything I'm thinking about Sarah was feeling the same way.
Alikuwa anahisi ile hali.
Was feeling the same way.
Ule mtoto wake wa upekee, mtoto wake wa uzee.
That's my only son. That's my only son.
Ah, no, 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 no. Atakuwa pale kuna chungulia kwenye anambeba, hata kama aliacha kunyonya.
And she would just sit and look who is carrying him, even if he's not breastfeeding.
Ah, kuna mbeba tu.
And he would just hold him.
Yeah, sasa Ibrahimu aliona ile yote.
Now Abraham saw all that
Akamficha, inakuwa sasa siri yake na Mungu.
and hid. It was a secret between him and God.
Inakuwa siri ya Ibrahimu na Mungu.
It was a secret between Abraham and God.
Na akasema hapa nikamwambia Sara yote vitaharibika.
And he said, if I tell Sarah, nothing is going to happen.
Hapana yangu, kamata Ismaili wako.
He said, don't take mine, take your Ishmael.
Aha. Hata kamata
Amen, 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 amen.
He said, do not take my son, take Ishmael.
Ismaili, kwenda na Ismaili yako. Huyu wangu no.
This man you're not going to take away.
Yeah.
Ibrahimu akaficha.
Amen.
Abraham kept the secrets.
Akatengeneza kila kitu.
He took care of everything.
Kisu, kuni na wachungaji na watumishi tena wachache wakaenda.
Knife, burnt wood, and some of his servants, and they all left.
Sasa mimi nakia kukumbuka nyuma kwenye Mungu alileta sasa mwanakondoo kwa kuchinjwa pale.
And now I am thinking, after when God brought the sheep for the sacrifice,
Wakati alikuwa anafasiria Sara.
when he came and explained it to Sarah, what did Sarah felt?
Sara alihisi nini jamani? Mungu iko mzuri.
God is good.
Mungu iko mzuri.
God is good.
Ah, huyu Mungu sio wa kuacha. Yes. So kwa kumpendeza Mungu wetu, kuna ingine tunaweza kuchunga siri.
In order to look good in front of God, we should keep secrets.
Tunaweza kuchunga siri na Mungu ataendelea kujitukuza katika maisha yetu.
We see that if we continue keeping secrets, God will continue showing
Inakuwa nini?
Amen.
Ushuhuda.
himself in our life to be a testimony.
Amen, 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 amen.
Ile ilikuwa ushuhuda sasa wakati Ibrahimu anakuja kuelezea nani Sara.
That was a testimony when Abraham was coming to tell Sarah what happened.
Anasema unajua nini ilitokea?
And said, you know what happened?
Mungu aliniambia hivi, nikamate mtoto niende nimchinje awe sadaka.
God told me this, to take a child and kill him for a sacrifice, so he can be a sacrifice.
Pale mimi nawaza Sara alijump anasema, hey, nani kukua sadaka?
I think Sarah was like, who to be a sacrifice?
Lakini ye hakuona yote, mwenyewe alivivre venema.
But he did not see who went to be.
Alimwambia siri. Alimwambia siri.
He told her.
Anasema ya Isaka kuchinjwa. Anasema Isaka kuchinjwa.
He said, yes, Isaac to be a sacrifice.
Na nilifanya nini? Nilifunga mkono ya Isaka.
And I actually did tie him back.
Nikamuweka juu ya kuni.
And I put him on top of the woods.
Nikaamusha kisu tayari kumchinja mtoto wetu.
And I even took a knife. I was actually ready to sacrifice him.
Lakini Mungu alisema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimzuru mwanao.
But God said, Ibrahim, Ibrahim, do not kill your child.
Angalia nyuma yako,
Amen.
Look behind you.
kuna kondoo ya sadaka.
There is a sheep for
Amen, amen,
Sasa
sacrifice.
amen.
Sara alibakia mdomo wazi.
And I'm sure Sarah's mouth was open.
Ndio maana kuna kitu kingine wa baba wanaweza kutuficha kufatana na hisia yetu,
That's why there are things that the man can hide according to our emotions.
kufatana na upendo tunayo, ama ya ile hali tu ya umama.
Because of the love we have.
Kuna wengine wanaweza kuficha na nyuma baadaye inakuwa ushuhuda na Mungu anapewa sifa.
Because of the way of us being mothers, they can hide to us and then tell us later. So it can be a testimony and God be glorified.
Mama mwenye kukua na, kwa kawaida mwanadamu hakuna five sense.
Normally, a human have five senses.
Kuna sense ya kugusa,
There's a touching sense,
kunusa, kuona, kuonja.
smelling, seeing, taste.
Lakini we mama uko na sixième sense.
But you as a mother, you have a sixth sense.
Wamama wako na sixième sense kumaisha.
The mothers have sixth sense in their life.
Kuna kitu wana feel mbele ya wakati kufanyika.
There is something that they feel before something happens.
Na hawanyama zake wanapita wanaongea mara moja.
And they do not keep quiet.
Sa, hapa mimi naona kuna kitu hapa.
They will say right away, no, I see danger.
Saa
And you'll be like, no.
bana kudharau tu.
They will look down on you.
Baada kudharau saa unaona ongeaka tu mingi.
They will just look down on you. Like, you talk too much.
Unasemaka benye abiko lakini unaisha kufanya nini?
You say stuff that don't happen.
Unasema sixième sens ya mama.
But you already said it. The sixth sense.
Sixième sens ya mama.
The sixth sense of a mother.
Hata kama uko umri wa mdogo,
Even if you are young,
hata kama uko mzee sawa na sisi, usijidharau.
even if you are older like I, do not look down on yourself.
Uko mama, uko mkubwa sana kiakili na uko mkubwa sana ndani yako.
You are a mother, you are older in your brain.
Uko mkubwa sana ndani yako.
You are really big in you.
Kwanza kwa wakati tunakuwaka mjamzito, kuna ile hali inafikaka tu automatically unaanza kuongea na mtoto yako.
And by the time we're pregnant, there's that way that comes automatically. You start talking to your child.
Na kwenye atakuwa mko naongea bebe kidogo jamani, haya ongea hata, lakini mtakuwa mko naongea sasa, mko batatu na mwenzako kunyumba.
And by the time they grow up, you'll be talking to a really, really young child who does not even speak, but you speak like there's two of you in the house.
Kwa wakati uko naongea pale ni kitu uko na mwikilike, uko na muingiza.
And by the time you two are talking, you are teaching him.
Kuna kitu kuna muingiza.
There's something you're putting in the child.
Mimi nakumbuka ule kijana wa kuongea mingi ule, kuna siku
I remember one of my child, the one who talked too much.
ali nani? Siku yake siku ya kugraduate ku Navy tulienda Chicago.
On his graduation day in Navy, we went in Chicago.
Na baada ya seremoni yote tukunarudia ku hoteli.
And after the whole ceremony, we were going back to the hotel.
Mimi nageuka, mimi namwambia juu tulikuwa ku Uber, hakukuwa naongoza.
I look back and I look at him. We're in Uber.
Mimi namgeukia, mimi nasema Mugisha,
And I look at him. Mugisha,
unaweza ile yote namna gani?
how did you do all that?
Kuona tu kwanja kisi mnakuwa pale masaa ngapi yote mnakauka.
Just to see how you just standing straight for hours.
Komande yote nani komande kuna kia nalalamika kwa masikio kwa hamusituke hata.
And the commander will come and yell in your ears and you do not even move.
Unaweza namna gani?
How do you do all that?
Anasema mama, kitu moja ilikuwa inanifanya nisimame ilikuwa maneno alikuwa anasema msilipize kisasi.
And he said, Mother, one thing that was making me stand is the words that you were telling me.
Nikasituka, inakuwa sasa mimi napata makofi ya uso.
And I felt like someone slapped me in my face. I said, huh?
Anasema ile maneno yako ulikuwa unasemaka musilipishe kisasi, mtu akakwambia hata nini nyamaza, kwenda yako.
He said, yes. The word you were taking me, do not take revenge. If anyone tell you anything, keep quiet. Just go.
Mtu akakugusa, geuka yako kwenda mbali na ye.
Even if they touch you, turn around and move away from them.
Anasema ile njoko kitu ilinisimamisha.
And he says, that's what was making me stand firm.
Anasema kila siku tulikuwa kunani kuterea trenema.
He says, every day we were in training
Tunasimama pale.
and we were standing there.
Kitu ya kwanza, kitu mbili tu komanda alikuwa anakuja anasimama anasema.
The two things the commander will say.
Maneno ya kwanza anasema good morning.
The first word he will say is good morning.
Mimi niko hapa leo
I'm here today
kwa kukuitia ambulance kukwenda kwa hospitali.
to call an emergency ambulance for you
Ukianguka, ukifail, ukifaint.
when you fall down, when you faint.
Yeah. Na mimi niko hapa kukutuma kwenu.
And I'm here to send you back home.
Unashindwa mitihani. Kwa kushindwa mitihani.
That you did not pass the training.
Kwa kushindwa mitihani.
You did not pass the training.
Ile miezi 3 alifanya kule, anasema ile ilikuwa mazungumzo ya kila siku.
Those 3 months he did that. He said those were the words from the commander every day.
Na mama, ile mazungumzo kuna pita kukichwa yako,
And they were going through his head daily.
inapita sawa electricity ya power.
They were going like an electricity shock.
Na inashuka kumiguu, unasikia unasisimuka ndani yako, inakuwa sawa unapoteza ufahamu, lakini unajikusanya kusanya tena.
And you go through all the way through his feet. And it feels like you are losing yourself. But then you put yourself together.
Anasema kutoka pale mbio alikuwa nafikiri sauti yangu na ananiambia usilipize kisasi na simama.
And he said every time he was thinking about my voice that says, do not revenge and stand firm.
Mimi nasema sasa kisasi, ule alikuwa pale kukufundisha.
And I'm saying revenge, that one was there to teach you.
Alikuwa kukufanyia maneno mbaya.
He was not there to do anything wrong.
Anasema yeah mom, you know, I like fighting.
He said, yeah, Mom, you know, napenda kupigana.
I don't want someone to yell on my...
Sipendi mtu anitombokee.
Iko mtoto alikuwa anaingiaka kuvita yenye haiko yake.
He's a child who will get into a fight that's not his.
Anapigania majirani, watoto majirani, na bado yuko ku maternelle, bado tuko kunyumba.
He will just fight for the kid of neighbors. And he was still young.
Na mama iko nabii.
And he's a prophet.
Amen.
Mama iko nabii.
A mother is a prophet.
Automatiquement mama
Automatically, a mother is a prophet.
ako nabii kwa watoto wake, hata kwa mume wake na kwa ye mwenyewe.
Prophet. To the children, even to the husband, and to herself.
Iko nabii. Kuna kitu kingine unaweza kuongea kwa mtoto wako, haujui inafika tu, lakini nyuma utakia kiona sasa, hey, nilisemaka ile kitu.
There is a thing that you can say to your child, you do not know, but after that you will see that I did say this thing.
Na kuna mama iko mwangalifu sana kusikia maneno mtoto anasema.
And the mother is very careful to listen to the words the child is saying in any age.
Kwa kila umri, usipuuzie maneno ya mtoto. Tusipuuzie maneno ya mtoto. Samahani.
Listen to the words, to the child's words.
Kwa kuwa mtoto Mungu anawatumia kwa kuongea mambo ingine,
Because the child, God used them to speak other words,
kwa kuleta nani message kunyumba.
to bring a message at home.
Lakini wakati wa mama unakuwa distract, binaenda na itakuwa uharibifu kwa mtoto.
But when you mother, you are this. But when you don't listen, it will go.
Mimi nakumbuka huyu mtoto mmoja mmoja, siku nyingine alikuwa bado kuna miaka sita ama 7.
I remember the same child, he was about 6 or 7 years.
Wakati ile tower ya Amerika ilipigwa,
When the American Tower was fallen,
ile ya 9/11 by terrorist.
the terrorists by 9/11,
Yes. Wakati ule hatukukuwa na television.
we did not have any television.
Walikuwa naenda wanaona kwa jirani.
They were going to the neighbor to watch.
Ule mtoto alikuwa anaangalia kitu na umakini sana, kumbe iko najifunza kitu.
And he was watching very carefully. He was learning something.
Hatuna hata ndoto ya kufika hapa.
We did not even have a dream to be here by then.
Hatuna ndoto ya kufika hapa jamani.
We did not know that we were going to be here by then.
Tunatulia kitu yetu, tuko na middle life yetu,
We were just sitting. We just had a middle life.
tuko na nyumba moja kuville, na tuko na ferme yetu kidogo, ng'ombe kama 27 na mambuzi.
We had a good house. And we had a little farm with 27 cows and goats.
Tunatulia.
We were just sitting.
Hata kama government hailipe wa papa kule, lakini tunajua jinsi ya kujipanga.
Even if the government were not paying my husband, but we knew how to take care of ourselves.
Lakini ilifika siku
But it got to the time
wakati ya ile evenema ilitokea,
when the attack happened,
siku ya Mungu tunatoka ukanisa tunekala kunyumba.
Sunday we're coming from the church, just sitting at home.
Kila siku ya Mungu tulikuwa na tabia kupika wali na sombe.
Every Sunday we had a way of cooking rice and sombe.
Na iko chakula yake kipenzi, anapenda sana wali na sombe.
And it was a good food that he likes.
Alikuwa anakula mkono mbili yote hivi.
He was eating with his two hands.
Sasa tunaikala, tunamaliza kula, anaanza kusema, njoo anatoka kule sasa kuona ile
And we were just sitting. We were done eating. And he starts saying, because it's coming from watching the attack.
yes. Anasema, "Papa, mitenda Amerika.
And he says, Papa, I will go to America.
Mitenda kujenga ile nyumba yenye banabomola."
I'll go to build the tower that they just broke.
Tunacheka.
And we were laughing
Juu sio ndoto yetu.
because it was not our dream.
Kumbuka Amerika, Bunia, Quartier sijui ama Joshua anajua.
Remember America. Remember America and where we were, there were two things different.
Wapi na wapi?
There were two things different.
Lakini Mungu huyu Mungu.
But God
Mungu huyu Mungu anabaki kuwa Mungu.
is very amazing.
Basi Mungu akatenda kwa njia yake, ilikuwa njia mgumu ya vita, tukakimbia na tukaishi kukambi miaka 7, haikukuwa amani, lakini Mungu alitengeneza njia pasipokuwa na njia.
And God did in his own way. It was a hard way. We ran through the war. And we lived in a camp for 7 years. It was not peaceful. But God made a way where there was no way.
Mdogo yake sasa, mdogo ya ule nani fundi, na alianza kugonjwa, na kupitia yeye tukapata neema mbele ya organisation ya wakimbizi, na wakapata daktari wake hapa ku Children Hospital.
And his younger sibling and start getting sick, and through him, we got the grace in front of the refugee organization. They got a doctor here in Children's Hospital.
Hivi jamani, kwa ufupi tunaweza kusema wamama ni watu ya maana sana.
In short, we can say the mothers are very important people.
Tuko nabii, tuko waganga, tuko wa visionnaire, tuko ministre de l'affaire intérieure ya ndani ya nyumba yetu.
We are prophetess, we are doctors, we are the visionaries, we are the minister in the family, we are the ministers.
Tuko wa ministre. Tusijichanganye na tusimame juu ya neno la Mungu, tusimame kwenye nyayo ya Yesu, ile kwenye kitabu ya Petro ya kwanza, tutembee kwenye nyayo ya Yesu, tutembee kwenye nyayo yake.
And we should stand firm for the word of God. We should stand into Jesus' steps. That is in the book of 1 Peter, that we should work in Jesus' steps. We should work in Jesus' steps.
Juu wakati tunapotembea kwenye nyayo ya Yesu, hakuna cha kututingiza, hakuna cha kututosha kwenye uwepo wa Mungu.
Because when we're walking through Jesus' steps, there's no anything that's going to shake us. Nothing is going to move us in the presence of God.
Tutalea watoto wetu hata kama upepo unavuma, hata kama nini kunatokea katikati yetu, shetani anataka kuiba amani yetu nyumbani, lakini kwenye tunasimama pale na kwenye magoti, lazima Mungu atajibu na Mungu atatutetea na Mungu atatuinua.
We're going to take care of our child. Even if there's a wind coming by, even if no matter what happened, even if the devil tried to take our peace away, but where we are standing firm and in our knees, God must answer our prayer. And God is going to fight for us, and God is going to lift us.
Tubarikiwe wote wa mama.
May we all be blessed.